Waswahili na waiteni hapa jamani, kuna jambo leo naenda kuzungumza kuhusiana na hii kapo ambayo inapendwa sana huko mitandaoni. Ni moja kati ya kapo ambayo watu wanaihusudu sana jamani. Sasa leo Mswahilina nimekuja kwa ajili ya kulizungumzia hili jambo, kuzungumzia hii kapo, na kitu kizuri zaidi ni kwamba juzi wamefunga ndoa katika kanisa la Pastor Miamba. Sasa kuanzia pale kanisani mambo yalikuwa mazuri kweli kweli. Jamani, nataka tusikilize kuanzia pale kanisani, alafu tutakuja kutanabai na kuongea zaidi kuhusiana na uhusiano huu ambao umependwa sana huko mitandaoni. Usitoke hapo, utanishukuru.
Kama kuhani wa madhabahu hii ya HBC, ninatangaza Elia Emmanuel Msafiri na Lona James Kamenge kuwa mtu na mke wake kuanzia leo hadi pale kifo kitakapowatenganisha.
Bila shaka kama ndio mara ya kwanza kuiona kapo hii, umeona ni jinsi gani ambavyo wanapendana kweli kweli na jinsi gani ambavyo Elias anampenda Lona. Jamani, watu wawili hawa wamekuwa wakitrendi huko mitandaoni kabla ya kufunga ndoa juzi. Watu walikuwa wakiwafuatilia kwa ukaribu zaidi katika mitandao yao ya kijamii, huko Instagram pamoja na TikTok. Sasa katika maisha yangu yote mimi Mswahilina, nimewahi kushuhudia, tena ni kwa kusoma katika kitabu cha Takadini, mapenzi ya mtu mwenye ualbinism na mtu ambaye asiyekuwa na ualbinism. Tunafahamu fika katika jamii yetu kumekuwa na ubaguzi wa kirangi kwa watu ambao wenye ulemavu wa ngozi, albinism, na wamekuwa kinyanyapaliwa sometimes. Pia vile vile kumekuwa na imani za kishirikina ambazo zinaendelea huko katika jamii zetu, na tushukuru Mungu ni kwamba inapungua kwa kiasi kikubwa kadiri siku zinavyokwenda mbele. Kwenye kitabu cha Takadini ilionyesha namna gani ambavyo mtu mwenye ualbinism anaweza akawa na mahusiano na mtu ambaye hana ualbinism, lakini pia vile vile wakazaa mtoto ambaye hana albinism. Ni kawaida sana jamani, that's love na nini. So ni mapenzi ambayo niliyapenda sana kipindi ambacho nilikuwa nasoma, nafikiri ilikuwa ni O level ile kipindi form 4, yani ilikuwa ni O level hapa, kitabu cha Takadini. Ni kitabu kizuri kweli kweli na kilinivutia sana kweli kweli, na hili nimekuja kulishuhudia hapa leo hii. I mean, nimekuja kulishuhudia hili kupitia upendo ama mapenzi ama kapo hii ambayo ina trendi huko mitandaoni ya Elias na Lona. Kiukweli ndoa ya hawa wawili imetufundisha mambo makubwa sana ambayo pengine ni ya kuyazingatia sana katika jamii. Watu ambao walikuwa wanatengwa, wananyanyapaliwa, wananyanyaswa, yani hivyo, yani sometimes wanauliwa kwa sababu ya tamaa za mali na nini, lakini huyu Elias ameonyesha ni namna gani ambavyo tunatakiwa tuwajali na kuwapenda. Ni wa kawaida, ni wenzetu. There's no different, hakuna tofauti yoyote kati ya albinism na ambayo mtu mwenye albinism na mtu ambaye sio albino, yani mtu albino na mtu ambaye sio albino, hakuna utofauti wa aina yoyote guys. Sisi ni wamoja. Ni kama vile tu ambavyo wazungu huwa wanawabagua wa Afrika kwa kuzani labda kama kuna tofauti ya aina fulani, lakini ukiangalia the way maumbile yetu yalivyo yako sawa, kila kitu kiko sawa, hakuna tofauti ya aina yoyote ile. Na tofauti ni rangi tu. Na aliwahi kuimba mwanamuziki mmoja, Different Color One People, alikuwa ni Lucky Dube, aliimba wimbo ule, nilikuwa naupenda sana na naendelea kuupenda mpaka kesho. A different color one people, yani rangi tofauti lakini watu ni wamoja, yani watu hawabadiliki, yani binadamu ni mmoja tu, lakini tofauti yake ni rangi jamani. Sasa tukiangazia hii ndoa mpya mjini, Jamani, MC Garabi ndo aliyokuwa MC wa shughuli wa ndoa hii ya Elias na Lona, na kupitia ukurasa wa Instagram wa MC Garabi aliweza kuposti videos kadhaa za kuonesha ndoa ya hawa wawili na picha na nini. Kumekuwa na comment nyingi sana. Sasa huu ni wakati wa kusoma zile comments ambazo wadau wamecomment na kuonesha love na nini kwa hii couple na hii ndoa mpya mjini. Sasa tunaenda kusoma hizi comment jamani. Yes, comment ya kwanza kabisa ni kutoka kwa Vera Collection TZ, anasema kaka ana furaha huyu jamani. Angalia the way ambavyo Elias ana furaha jamani kwenye hilo penzi lake na ndoa yake hiyo, anavyofurahia, anaonyesha ni namna gani ambavyo anampenda na kumhusudu Lona. Na hii comment ya pili hapa ni Wolper Stylish. Wolper naye amecomment bwana, akasema mashaallah, alafu akaweka viemoji vya makopakopa pale na nini. Lakini comment nyingine hapa ni ya Haji Manara, Haji Manara. Yeah, Haji Manara bwana amecomment kwenye hii post ya MC Garabi, na hii tunafahamu kwamba Manara naye ni mlemavu wa ngozi, ni albinism, ni albino, lakini ameonyesha ni namna gani ambavyo ameappreciate kitu ambacho amekifanya Elias hapa. Lakini comment hii nyingine ni kutoka kwa William Anderson, anasema aliyempamba huyu dada, aliyemvalisha huyu dada atamvalisha na mke wangu mtarajiwa. Maana yake ni nini hii? Ni kwamba Lona amependeza kweli kweli. Yeah, na huyu mwingine anasema these two are best friends before everything else which makes them more cuter. Ehe. Jamani, huyu anamaanisha kwamba hawa watu wawili ni marafiki sana na ndio maana inawafanya waonekane wana furaha sana. Ni unajua mapenzi jamani yanaanzia kwenye urafiki. Ukisipokuwa rafiki na mtu kwanza, basi mapenzi pengine yanaweza akawa yana mtihani. Huyu anaitwa Juma Junior anasema they are happy always. Wana furaha kila wakati. Yani ukiangalia picha zao, picha zote zinaonyesha namna gani wanabashasha na tabasamu la kutosha. Huyu anaitwa Chimbo la Pazia Kali anasema Mungu akaibariki ndoa yao. Mungu kweli aibariki ndoa yao. They are so good and nini, wana furaha jamani. Mungu awabariki kweli kweli. Huyu anaitwa Shangwe Abel anasema I connect with this blessing in Jesus name. Huyu anaiombea hii ndoa, anaiachilia baraka ya Yesu Kristo katika hii ndoa. Yes, na huyu mwingine anasema hawa wanapendana jamani, yani wana mapenzi, yani kila mtu anampenda mwenzio, yani ni lale tu, wanapendana kweli kweli. Yes, tumeona hapo the way ambavyo wanapendana na nini and all stuff. Lakini huyu mwingine hapa anasema hivi, hii ndoa itaishi miaka mingi. Unajua kwa nini? Kwa sababu huyu kaka inaonyesha anampenda sana huyu. Ni kweli jamani. Jamani, nilikuwa na hayo machache comments na nini, kiukweli wanapendana sana. Ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Mswahilina. Bye bye until next time.